Ndugu watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kuna taarifa ambazo zinatoka upande wa Emurua Dikirr, mahala ambapo uchaguzi mdogo ukipenda by elections itaandaliwa Alhamisi ya tarehe 14 mwezi huu wa Mei, na wagombea wakuu wa hichi kiti cha ubunge kujaza pengo ambalo liliachwa wazi na mbunge Johana Ng'eno ambaye aliaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege ni mgombea wa DCP Vincent Rotich na mgombea wa UDA mwenye anaitwa Dollar Line. Lakini sasa taarifa ambazo zinatoka pale kipindi ambapo tunaelekea kwenye huu uchaguzi, mpenzi mtazamaji, si nzuri. UDA imeogopa kushindwa na DCP, na nimekueleza kwamba UDA imeanza kusponsor goons ambao wanashambulia supporters wa DCP. Mnamo siku ya Jumatatu, kipindi ambapo kampeni ziliweza kukamilika, sapota mmoja wa DCP alishambuliwa kwa mapanga, akagongwa katikati ya kichwa panga, akakimbizwa hospitalini akashonwa. Lakini cha kushangaza, yule sapota mwenye alishambuliwa kwa mapanga wa DCP ameweza kutoweka kutoka hospitalini kwa njia tatanishi, na gari liliweza kumchukua aina ya Subaru, kipindi ambapo wananchi wamekuwa wakiuliza upande wa Emurua Dikirr, mbona unapata kwamba sapota wa DCP anashambuliwa? Na cha kushangaza sasa, huyo sapota mwenye aliweza kushambuliwa ametoroshwa kutoka hospitalini ili kuficha ushahidi. Kulingana na mimi, huyu sapota ameweza kutoroshwa kutoka hospitalini ili kuficha ushahidi isije kajulikana kwamba mtu aliweza kushambuliwa. Jinsi ambavyo naona hapo, Malema TV ambaye yuko Emurua Dikirr wanasaidiana na Secretary General wa chama cha DCP Hesbon Obaga ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachunga kura za candidate wa DCP. Ameweza kuandika hivi: "Drama unfolded at Kapkatet Hospital after a Subaru whisked away a DCP supporter who was allegedly hacked with a panga yesterday in Dikirr town. Reports indicate that the vehicle's occupant included Dollarline chief campaigner Victor Kiplagat alias Sonko." Nimekueleza kwamba Dollarline ni mgombea wa hichi kiti cha ubunge kutoka chama cha UDA, na unasikia hapo chief campaigner wake alikuwa kwa hili gari la aina ya Subaru ambayo iliweza kumtorosha huyu sapota wa DCP mwenye aliweza kushambuliwa. Kwa hivyo tunaweza tukamaliza kusema kwamba wale ambao walikuja na Subaru wakamtorosha huyu ndugu ni viongozi wa UDA, kwa sababu chief agent wa candidate wa UDA Dollarline Victor Kiplagat alias Sonko alikuwa ndani. Sasa the family was left shocked and confused, saying they were not informed about the reasons behind the move. One family member questioned why supporters linked to UDA Dollarline would take away a person injured during the incident. Sources Claim they are fears that some individuals may seek to take advantage of the victim's condition. Authorities are being urged to clarify the circumstances surrounding the incident and ensure the victim's safety and rights are protected. Naona hapa sasa, baada ya huyu ndugu supporter wa candidate wa UDA, yani candidate wa DCP Victor ama Vincent Rotich, baada ya huyu supporter kupigwa na goons wa UDA, alipelekwa Kapkatet Hospital kupokea matibabu, akashonwa, kwa sababu kuna picha ambayo siwezi nikaiweka hapa. Alipasuliwa kichwa bwana vibaya sana, na alikuwa ameshonwa na uzi nyingi sana. Lakini sasa cha kushangaza, ameondolewa tena hospitali na gari hilo ambalo unaliona hapo, KDH 045H aina ya Subaru, na nielewa, na mahala ambapo amechukuliwa haijulikani. Hasa familia inauliza, mnatoroshaje mgonjwa mwenye alikuwa na maumivu? Mnaenda kumfanyia nini? Kwani siku hizi kusapoti candidate mwingine kutoka chama kingine ni vibaya? Unajua, ukiona serikali imeanza kutumia goons na vitisho mahala ambapo wanaenda kufanya uchaguzi, ni lazima ujue kwamba serikali imeshindwa. Serikali imeshindwa na wameamua kutumia vitisho. Na nielewa mpenzi mtazamaji, serikali imeshindwa na wameamua kutumia vitisho ili kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda uchaguzi huu. Yani they want to use intimidations kuelekea kwa wale wote ambao wanaonekana wanamuunga mkono candidate wa DCP. Because I can tell you ladies and gentlemen, upande wa Emurua Dikirr siasa zake ni tofauti, na wananchi wa Emurua Dikirr wamekataa katakata kupigia UDA kura. Sasa serikali imeona kwamba DCP ikishinda upande wa Emurua Dikirr, hiyo itakuwa ni vita ambavyo vimetangazwa ngome yake William Ruto kwamba wananchi hawamtaki. So maybe they are going to use all means to scare, to intimidate voters, not to turn out in large numbers to vote for the DCP candidate. Mbona sasa wanamuumiza supporter wa DCP? Amepelekwa hospitali, ameshonwa, anaendelea kupokea matibabu, kisha ametoroshwa. Ladies and gentlemen, kitendo hichi kinatokea kipindi ambapo kuna mikutano ambayo inaendelea kufanywa na chama cha UDA, mikutano ya siri, kitu ambacho kinaashiria kwamba hao watu wamejipanga kuiba. Mfano, the same Malema TV akaja akachapisha hivi: the closed door meeting at the DCC office in Emurua Dikirr involving security officials, DG, the Narok Deputy Governor Tamalinye, Dollarline Katel or Keter, who is the UDA candidate, and a UDA official from the party headquarters raises serious concerns about fairness and neutrality. Hosting only one candidate in an official government office undermines transparency, inclusivity, and public trust in the democratic process. We strongly condemn this selective engagement and call on all relevant authorities to uphold fairness, accountability, inclusivity and integrity in the democratic process. Unaona, huyu Malema anasema kwamba kuna mkutano ambao uliweza kufanywa katika afisi ya DCC upande wa Emurua Dikirr, na huu mkutano, imagine, ulikuwa ni viongozi wa usalama, deputy governor wa Narok mwenye anaitwa Tamalinye, Dollarline candidate wa UDA pamoja na kiongozi wa UDA kutoka headquarter za UDA. Sasa viongozi hawa kutoka DCP wanauliza hivi, mbona mfanye mkutano fiche mahala ambapo mmeleta viongozi wa chama cha UDA peke yake? Iwapo mngetaka ujumbe ambao mlikuwa mnazungumza uwe wa wazi, mngeita hata candidate wa DCP na yeye awe pale, ili ujumbe ambao mnazungumza pale wananchi wasije wakaufikiria vibaya. Sasa basi, kipindi ambapo mikutano hii inafanyika mahala ambapo ni fiche, wananchi wanaanza kusema kwamba maybe kuna mipango ya wizi wa kura. Wananchi wanasema hivyo, kuna mipango ya wizi wa kura, kwa sababu haiwezi ikawa kwamba mnafanya mikutano mahala ambapo ni fiche na mikutano yenyewe mnafanya na chama kimoja. Haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani ha? Sasa viongozi wa DCP wanasema kwamba hawa watu wako na njama gani, kipindi ambapo mmoja wao ameumizwa, mmoja wa supporter wa DCP ameumizwa katika njia tatanishi kwa sababu anasupport candidate wa DCP. Kutoka hapo akapelekwa hospitali tena amefichwa. Sasa wanashangaa ni kipi ambacho kinajiri. Na sisi kutoka kwa hichi kituo chetu cha Kenyan Media ambacho kinapendwa na Wakenya wote, tunaomba usawa uweze kuwepo. Kama ni kuita viongozi kwenye mikutano, ita wote DCP na UDA, sio kupeleka moja kuelekea kwa kona, mnafanya mkutano wenu pale. Kuna huyu chief campaigner wa DCP kutoka Emurua Dikirr mwenye anaitwa Senatorio Cheruiyot, naye amechapisha akieleza kwamba serikali ni kama imeweza kujua haitashinda Emurua Dikirr. Kwa hivyo wameweza kulipa vijana zaidi ya 2,000 kuwa goons kuzunguka na vijiti au kipenda viboko kutishatisha wale wote ambao wanaunga mkono DCP. Mfano ukiangalia hapo Senatorio Cheruiyot, mnamjua huyu kwa wale watu ambao mnatoka upande wa Emurua Dikirr. Huyu ni chief campaigner wa DCP. Akasema hivi, if you are sure of winning, why plan harm over 2000 goons organized to harm our supporters tonight? Be watchful, they are roaming with sticks and bolts. Aha, kaandika kwa lugha ya nyumbani, Kapsasian and Alkerin ward, we have the script. Unaona, this man by the name Senator Cheruiyot ameweza kuexpose jinsi ambavyo serikali imepanga kuleta vurugu baada ya kugundua kwamba hawatashinda Emurua Dikirr. Na mimi wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, mtu mwenye yuko na confidence kwamba ameuza sera, wananchi wamempenda kwa ground, mbona uweze kulipa goons Waende kuharibu au kupasua vichwa, waende kuumiza wapiga kura? If you are sure of winning, why organize harm? Hata huyu Senator Cheruiyot ameweza kuuliza serikali hivi, mmekuwa mkisema kwamba Emurua Dikirr ni nyumbani kwenu. Ndio, tumekubali. Kila mtu ameuza sera zake, DCP imeuza, UDA imeuza. If you are sure of winning, mbona muweze kuorganize goons katika maeneo wadi kama vile Kapsasian na upande wa Ilkerin kuwaumiza wananchi ambao wanasapoti kandideti wa DCP? Kwa wale ambao mtaniuliza huyu Senator Cheruiyot ni nani, sikiliza sauti yake hapa akipigia kampeni DCP.
Tomo kai kolonye helicopter kokemete. Kokele arap Rotich nemotindo karit kokemete. Kokele arap Rotich nekiyakoseret kokemete. Kwamwa ale ingoba mokorek ter koba kibananok ano? Kimoe kobirchi arap Dollar Line biik chetindo ndegeisiek ak karisiek ak tuguchon tugul. Kebirchi chemokitinye tuguchon tugul arap Rotich. Ana otinye karisiek? Otinye ndegeisiek? Ko kokimwa as kele ii, ani koba taban cheseretos eh? Koba taban akine ng'o?
Na mimi ninauliza hivi, kama serikali ipo sure itashinda, kama serikali inajua kwamba waliuza sera kwa wananchi na wananchi wanawapenda, mbona waunde goons? Mbona walipe vijana waende kuumiza wananchi? I don't know what is your take. Ila serikali lazima ijitokeze iseme ni wapi ambapo wameweza kumficha ndugu yetu mwenye alichukuliwa na gari KDH 045H. Kipindi ambapo serikali inaanza kufanya mambo kama haya, inaashiria kwamba wameogopa kwamba candidate wa DCP huenda akawashinda, na candidate wa DCP akishinda itakuwa ni kana kwamba serikali imeweza kushindwa, na ni kana kwamba serikali ya William Ruto itakuwa imetangaziwa taarifa mbaya ngome zake William Ruto, na hiyo itakuwa ni habari nzuri kwa chama cha DCP ili kutanua mikono yake. Kwa nini? Iwapo DCP itashinda upande wa Emurua Dikirr, the next destination 2027 itakuwa ni kusapoti candidate Sugoi aweze kukua mbunge. Sijui wazo lako ni lipi?